Kwenye swala letu la kwanza kabisa la mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya nchi. Wangapi mmewahi kusikia neno mabadiliko ya tabia nchi? Ni wengi? Mmoja ambaye ananiambia nini maana mabadiliko ya tabia nchi? Nani anaweza kuniambia nini maana mabadiliko ya tabia nchi? Hakuna, okay. Basi msijali, nitawasaidieni. Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya muda mrefu ya mvua, hali joto au hali ya hewa ya kawaida ya eneo husika. Kwa kawaida huwa kuanzia miaka 10 na kuendelea au zaidi. Kwa mfano, wilaya ya Kisarawe, nilivyouliza pale mwalimu amesema huku mara nyingi mvua huwa zinanyesha mwezi wa 3 mpaka wangapi? Wa 5, si ndio hivyo? Lakini mkiangalia toka mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana mvua zinanyesha mpaka sasa hivi hazijaacha. Zinanyesha. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi tunafanyaje? Tunayaona. Sasa unaweza ukajiuliza mabadiliko ya tabia nchi yanatokea vipi? Mabadiliko ya tabia nchi yanatokea kutokana na ongezeko la gesi joto au gesi chafu katika anga. Kwa sababu gani? Gesi joto huwa zina tabia ya kunasa miale au mionzi ya jua na kutunza joto. Mifano ya hiyo gesi joto ni kama carbon dioxide au mnaweza mkasema hewa ya ukaa, methane, ozone, mvuke na chlorofluorocarbon kama mnazijua. Mmeelewa nilivyosema? Lakini mfano wa gesi joto ni kama nini? Nyingine, mvuke nini? Nyingine, ozone. Msisahau nini? Jua likiwa kali jamani, udongo lazima ukauke kwa sababu ya mvuke. Mvuke unakuwa mwingi, ardhi inabaki bila maji. Kwa hiyo ndio maana tunapata nini? Ukame. Sababu nyingine, mafuriko. Jipigeni makofi. Kingine, nani anaweza kujaribu? Nini? Kipupwe. Mwingine, jipigeni makofi jamani. Si mnaona alivyo? Ni nini? Au pale tulivyopita kule njiani kipindi tunaenda kuchukua miche ya matunda au miche ya miti. Si mmeona baba ilivyokuwa imeharibika vile? Pia inabidi mna haki ya kupata afya bora, si ndio hivyo? Nyingine nini? Mahitaji ya msingi kama nini? Nyingine. Kwa hiyo kuna elimu, kupata nini? Mahitaji ya msingi kama chakula, makazi na mavazi. Sababu nyingine kulindwa. Nyingine kutokana na hizo haki ambazo umezitaja hapo, na tumeona athari za mabadiliko ya tabia nchi kama ukame, mafuriko, zinaasiliwa vipi haki zenu za msingi na hizo athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mfano, unaweza katolea mfano mafuriko. Mafuriko yakitokea, kuna mtu anaweza kaenda shuleni. Kwa hiyo unakosa haki yako kufanyaje? Haki nyingine anaweza kaelezea. Mmesema kwenye mahitaji ya msingi kama nini? Makazi, mavazi na chakula, si ndio hivyo? Aya, ukame umetokea, kuna mtu anaweza kalima kwenye eneo ambalo ni kavu. Kwa hiyo unakosa haki ya nini? Kupata. Aya, nyingine, mafuriko yametokea, nyumba zimeenda na maji jamani, unaweza ukabaki nyumbani. Aya, tumeangalia hivyo vitu vyote. Sasa wewe kama mtoto unawezaje au unaweza ukachukua hatua gani kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi? Au unaweza ukachukua hatua gani ambazo zitasaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi? Mmoja anaweza kujaribu. Mpigeni makofi jamani. Kufanyaje? Ambao ndio zoezi ambalo tunataka tufanye leo. Kwa hapa kila mtu anataka kuchukua hatua katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo mojawapo ni nini? Kufanyaje?
Aya, ukiachana na kupanda miti, kingine unaweza kufanya nini? Tumesema matumizi ya nishati kama mkaa au kuni pia inachangia mabadiliko ya tabia nchi. Okay. Nyumbani natumia mkaa kama nishati ya kupikia au kuni. Unaweza ukatumia nini? Tunaita nishati mbadala. Nini? Ambazo nishati mbadala inaweza ikawa nini? Matumizi ya gesi. Wangapi wanatumia gesi nyumbani hapa? Jipigeni makofi. Wangapi hawatumii? Kwa hiyo naamini mkitoka hapa mnaweza mkawapa elimu wazazi wenu, kwa nini tusifanyaje, tusitumie mkaa. Kama wanashindwa kununua gesi, hata nyiwe wazazi wenu wanaweza kuwa wajasiriamali wakajitengenezea mkaa kwa kutumia vitu vingine tofauti na kutumia mkaa ambao unatengenezwa na nini? Na miti. Mfano, unaweza ukatengeneza mkaa kwa kutumia karatasi au mabaki ya chakula. Nani ambaye anajua kama unaweza kutengeneza mkaa kwa kutumia karatasi au mabaki ya chakula? Mnatengeneza kwenu? Hapana. Aliyosema anajua mnatengeneza kwenu? Aya, kama mjui pia kuna vikundi jamani vya wajasiriamali. Mnaweza kuambia mama zenu au walezi wenu kuna vikundi vya wanawake wajasiriamali kwenye upande wa mazingira, wakavitafuta hivyo vitu na wakajifunza. Kwa sababu unapokata mti, kwanza tunajua faida za mti kama kingine. Aya, sasa kwa mfano wewe umekata mti, unajua ule mti unatengeneza nini? Chakula. Na moja ya vitu ambavyo tunatumia kutengeneza chakula ni nini? Kutumia gesi ambazo zipo angani, ambazo ndio hizo gesi joto kama nini? Hewa ya ukaa. Kwa hiyo unapokata mti unafanyaje? Unapelekea mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu unapunguza uwezo wa ule mti kutoa hewa ambayo ipo angani. Nashukuru, natumaini mmenielewa.